Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba wa mbinguni,
Tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema ni asante mfalme wa ajabu. Wewe ndio baba yetu uliye mbinguni. Ndiposa tumekuja ili tukaweze kukuabudu wewe, tukaweze kukusifu wewe Bwana, na hata kusikia kutokana na kwako Jehova. Tu watoto wako Mungu wetu, turehemu, katusamehe na kutakasa, tuoshe kwa damu yako Bwana, tukapate kibali mbele zako. Nakabidhi ibada kwako mikononi. Jehova, simama nasi katika kila jambo, kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Na sifa na utukufu virudia jina lako takatifu. Asante kwa wapendwa ambao umeleta Baba wa mbinguni, walioko njiani wanakuja, waharakishe tukabarikiwe sote pamoja. Fungua mioyo yetu Baba wa mbinguni, tukaweze kupokea kutoka na kwako. Baba wa mbinguni, sifa zetu zikapate kibali mbele zako, maana wewe ni Mungu wetu na ni wajibu wetu tukaweze kukuabudu wewe Bwana. Tunakushukuru Jehova uishie milele. Kila mbinu za mwovu ibilisi shetani, kila mitego yake, kila mipango yake kinyume cha ibada hii Baba, tunakemea na kusambaratisha na kupeleka kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akatawale, akatamalaki. Baba wa mbinguni, tutakapomaliza nawe, sifa na utukufu tutakurudishia wewe, na ni katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Karibuni sana wapendwa kwa ibada yetu ya nne, na tutaanza ibada yetu kwa kuimba wimbo wa 373. Wimbo wa 373. 373, nyimbo standard, Mteteeni Yesu. Na tutaenda na hii sauti. Mteteeni Yesu. Na, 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 na. Amen. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni beramu mkae tayari, kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, Yesu vitani vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waumtegemea lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Simameni kaeni daima, kesheni mkiomba, sirudi nyuma. Mteteni Yesu vitani vikali, wengi wamdharau hawamkubali. Tusitie shaka, Bwana vitani twashinda hakika. Tusitie shaka, Bwana vitani twashinda hakika. Vitabu vyetu vya sala, sehemu ya kwanza. Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Tumekusanyika hapa wapendwa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuomba mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu.
Warithi baraka za Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tuwe moja katika Kristo.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yangu, acheni kutenda maovu, jifunzeni kutenda mema. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tuziungame dhambi zetu kwa toba na tumaini. Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Ungamo huo pamoja, sehemu ya tatu.
Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi.
Uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale.
Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, tuhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba au hai na waliopotea humrudia Bwana. Amini ile ungamo ambao umeungana katika kwa moyo wako umesamehewa, na uende pahali popote utakapoenda ukiwa huru. Nazo wema na fadhili za Bwana zizidi kuwafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mzidi kukaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tukaweza kuimba huo wimbo wa Jubilate.
Amen. Bwana asifiwe. Tukiwa katika hali ya kusimama, tutasoma Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 65 hadi 88. Zaburi ya 119 mstari wa 65 hadi 88. Nitasoma mstari wa kwanza nanyi mtasoma wa pili. Naamini kabisa wenye mitambo watatuwekea zaburi hiyo ili tuweze kusoma kwa pamoja katika runinga zetu tafadhali. Zaburi 119 kuanzia mstari wa 65. Nitasoma mstari wa kwanza, nitapokea kwa mstari wa pili, tuendelee hivyo hadi mstari wa 88. Umemtendea mema mtumishi wako, e Bwana, sawasawa na neno lako.
Unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako.
Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako.
Wewe u mwema na kutenda mema, unifundishe amri zako.
Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako.
Moyo wangu unaniwepa kama taa, mimi nimeifurahia sheria yako.
Ilikuwa vyema kwangu kuwa niliteswa, nipate kujifunza amri zako.
Sheria ya kinywa chako ni njema kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako.
Wakuachao wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako.
Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, Ee Bwana, na kwa uaminifu umenitesa.
Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa watumishi wako.
Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu.
Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uovu. Mimi nitayatafakari mausia yako.
Wakuchao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako.
Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika.
Nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako.
Nafsi yangu imefifia kutazamia ahadi yako, isemapo, lini utakapotubariki?
Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako.
Siku za mtumishi wako ni ngapi? Je, nimeelewa hukumu ya wale wanaonifurahia?
Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako.
Maagizo yako yote ni amini, naam, vivyo hivyo unisaidie.
Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako.
Unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa, hata milele. Ndivyo. Amina.
Amen. Basi tuketi ili tupate somo la kwanza na la pili.
Bwana asifiwe. Somo letu la kwanza linapatikana kutoka kwa kitabu cha Kutoka mlango wa 35. Kutoka 35, tutasoma kuanzia kifungu cha 20. Kutoka 35, soma kuanzia kifungu cha 20. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete na muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi ya rangi ya samawi na nyuzi ya rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo akavileta. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha na la shaba akaileta sadaka ya Bwana, na kila mtu aliyeona kwake mti wa mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima, waliosokota kwa mikono yao Na wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na nguo za rangi ya zambarau na hizo nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa, kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma somo la pili, kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa juu na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa hata kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu aliyekuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakakota theluji ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwapo na vita mbinguni, Mikael na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa mwisho. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humu. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Hilo ndilo neno la Bwana, na Bwana awabariki.
Tusimame wapendwa. Sehemu ya 17, imani ya mitume. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Usitutie majaribuni, ufalme na nguvu na utukufu. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, muongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako ujaze duniani yote. Sala ya siku leo ikiwa ni Jumapili ya 15 wakati wa Pentekoste. Na tuombe. Baba, wewe ndio mwanzo tena wewe ndiye mwisho, mwenye mamlaka juu ya vyote ulivyoviumba. Tunatambua uwepo wako katika kila hali ngumu tunazozipitia. Tusaidie, twakuomba, ili katika mafanikio yetu yote tuweze kujifunza unyenyekevu wa Yesu aliyeacha utukufu wake wa mbinguni kwa ajili yetu, na katika shida zetu zote tukutambue wewe kwamba ndiwe Bwana. Amen. Tunaendelea na maombi. Tunaombea amani, sehemu ya kwanza. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sote tushirikiane sala ya kuomba neema, sehemu ya kwanza.
Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi ya njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Uongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Nangojea Bwana, nangojea Bwana, nangojea Bwana, ndiye anayaweza. Nangojea, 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 nangojea Bwana, nangojea Bwana, ndiye anayaweza yote. Tungojee, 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 nangojea Bwana, nangojea Bwana, ndiye anayaweza yote. Nangojea, nangojea uso wangu, nangojea Bwana, nangojea Bwana, ndiye anayaweza yote. Sehemu ya 26, sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu, Rais Uhuru Kenyatta, na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu, hasa tunapokumbuka askofu mkuu the Most Reverend Jackson Ole Sapit, askofu wa jimbi letu la Mombasa, The Right Reverend Alphonse Mwarubayi, na makasisi. Tunapokumbuka makasisi wa kanisa letu hapa ya Kiembeni Parish, Kasisi Peter Mwangi na Kasisi Margaret Mwambonje na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie hayo ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tutachukua dakika chache tunapojiombea sisi wenyewe, kapate kujikabidhi mbele za Bwana, tuombee hata na wenzetu pia ambao wako katikati yetu na wasikii vizuri, tuwakumbuke. Wale ambao wako chini tuwakumbuke, ili Mungu mwenyewe akapate kutenda kazi yake katika maisha yetu. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba wapokee, wape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sote tutashirikiana kuomba sala ya Kristo Mtakatifu sehemu ya 29 pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu kwa kipindi hicho. Bwana amekuwa pamoja nasi. Basi siku ya leo tutafanya mambo kwa mabadiliko kidogo, kwa sababu tuko na ile shukrani yetu ya pamoja ambayo tutaongozwa na vika wetu, tutafanya baada ya ibada. Kwa hivyo sasa naomba kanisa tusimame, tunaenda kutoa sadaka zetu, tunaenda kutoa fungu la 10, tunaenda kumwabudu Mungu na matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wapendwa, toa sadaka yako nzuri ili tukaweze kumpatia Bwana sadaka. Ukiwa na fungu lako la 10, pata bahasha kutoka kwa ushers, alafu tutaweka kwa kikapu kile cha nyuma na kingine kiko hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Praise and worship, tuongoze.
Makofi mazuri kwa Yesu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Baba, anaweza yote, atakushindia. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, anaweza yote, atakushindia. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Baba, anaweza yote, atakushindia, anaweza yote, atakushindia. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukumana kubembeleza jamani, bila kusukumana kubembeleza jamani. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukumana kubembeleza jamani, bila kusukumana kubembeleza jamani. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme aishiye milele, ninasema ni asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Baba wa mbinguni, nashukuru kwa ajili ya matoleo haya watu wako Baba wa mbinguni wamenitolea. Nazidi kuyakabidhi na kuyaweka mikononi mwako Baba wa mbinguni. Wabariki mashamba zao, bariki biashara zao, bariki pahali popote Baba wa mbinguni wanapoamuka kwenda asubuhi na kurudi jioni kwa kufanya kazi. Na zaidi ya yote Baba wa mbinguni, ukumbuke hata na familia zao, kumbuka hata na wale pia Baba wa mbinguni wamekutolea kupitia katika njia ya mtandao. Neema na fadhili zikaweze kuwa juu yao. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukumana kubembeleza jamani, bila
Mfalme aishie milele, nikaweza kunena pamoja nao. Baba mbinguni, na kuomba uzidi kunena nao kupitia kwa kinywa changu na maneno yale yote Baba mbinguni, nataka mioyo yao Mfalme aishie yakaweza kufikia mioyo yao Mfalme aishie milele. Ukaweza Baba mbinguni kutumia kinywa changu Baba mbinguni kuyatamka. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuketi. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati mwingine ambaye amenipa, na nina furaha kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambaye ameendelea kutukirimia. Kwa wakati huu mahali ambapo tumefika, hakika tumeona mkono wako wa neema na baraka. Leo nataka kuzungumza, ama leo mmeona ya kwamba tumesema ya kwamba zile shukrani ambazo tunataka kutoa tutazitoa mwisho baada ya yale ambayo nitakayozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipokuwa tunasoma hilo somo tulilosomewa la Kutoka mlango wa 35 kuanzia mlango wa 20 hapo ndio tumesoma. Hii ni wakati ambao hiki kitendo kilichokuwa kitendeke kinatendeka, lakini kulikuwa na wakati ambao walikuwa wanaandaliwa, na ukisoma mstari wa kwanza utaona ya kwamba maandalizi mwanzo Musa aliweza kuwaita, na alipowaita akaambia kwamba, soma mstari huo wa 4, na alinena nao akawaambia, neno hili ndilo aliloamuru Bwana akisema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kuangalia jambo la kwanza ambalo lililomfanya Mungu akaweza kuwakomboa watu wanadamu, watu wana Israeli kutoka nchi ya Misri. Ni kwa sababu moja, wakaweza kwenda kumwabudu, na pili kwa ajili ya kumtolea sadaka, na pia kumtolea shukurani. Musa alikuwa anawaandaa, na kutoka wakati huo mpaka wakati walipokuja kutimiza, ilikuwa sasa ni kila mmoja akaweza kwenda kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba kila wakati huwa tunatoa shukurani, lakini na ya leo tumesema ya kwamba ni maalum, maana nataka ukaweza kujua hakika kweli ni haki yako umtolee Mungu shukurani, ama wewe ambaye huna moyo umtolee Mungu shukurani, ni haki yako ya kutomtolea Mungu shukurani ama ni nini? Taka ndiposa nasema ya kwa leo hatutoi shukurani kwa sababu zinatolewa. Haleluya. Leo hatuji kutoa shukurani zetu kwa sababu kasisi amesema. Leo hatuji kutoa shukurani zetu kwa sababu tunaogopa wale wengine watasema ya kwamba. Nataka ukitoa shukurani vile neno lililosema, mtu awaye yote na moyo wa kupenda ayalete matoleo. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu alivyomwagiza Musa, waambie mtu awaye yote na aliye na moyo wa upendo akaweza kuleta matoleo. Na sasa pia ndio sasa tukija mstari huo wa 20 pale ambapo tulisoma, walipoondoka, kuondoka mbele ya Musa, walikuwa ni akaweza kwenda kufikiria, kweli nikienda kumtolea Mungu shukrani, ninaenda kumtolea nini na kwa nini naenda kumtolea? Mungu ametenda. Mimi nami nataka kuwaambia na ama kuwaleta katika ile state ya kujua ya kwamba kwa nini tunakuja kumtolea Mungu shukrani siku hii ya leo. Sababu Mungu aliniambia ya kwamba niwaambie ama niwaekee siku ya kuja kumtolea shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nikaweka hiyo kuanzia Jumapili ilikuwa ni kufikiria leo ndio siku yenyewe, lakini unapokuja Musa akawaambia wale ambao waliosukumwa na roho ya kumtolea Mungu shukrani, na tunaona ya kwamba baada ya majanga Ambayo yaliyokuwa majangwa ambayo yaliyokuwa yanatendeka, wana wa Israeli, wana wa Mungu walikuwa na tabia ya kuja pamoja na kumtolea Mungu matoleo ya shukrani. Tunajua ya kwamba korona haijamalizika, lakini korona hata kama haijamalizika, nina imani ya kwamba haitawapata katika jina la Yesu. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba haitatupata kwa sababu Mungu ataendelea kutulinda na sisi tutaendelea kuzingatia mambo yale ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba kuna wengine wameathirika na wakapona. Nataka kusema ya kwamba korona haitawarudia tena na hamtaathirika tena katika jina la Yesu. Najua ya kwamba kuna wengine hata kama hawakugonjeka wao, kuna wapendwa waliogonjeka. Nataka kuwatangazia ya kwamba shida zile ambazo mlizopitia kuona wagonjwa wapendwa wenu wanaendelea kuumwa na korona, hamutashuhudia katika jina la Yesu. Na ndiposa tunataka kumtolea Mungu shukurani kwa sababu hata ubali ule ambaye ametuvika. Jiulize, kwa nini hukuathirika? Kwa nini pengine mtu wenu hakuathirika? Kwa nini wengine waliathirika na wakaenda, lakini sisi bado tungaliko? Jiulize, je, ulikuwa bora kuliko wale wengine? Jiulize ni sababu gani? Ni kwa sababu neema ya Mungu imekuwa juu yako na ulinzi wa Mungu umekuwa juu yako. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Haleluya. Sisi ndiye masaso ama ndiye mabaki remnants ambao tumesaswa na hili jangwa, na tuendelee kumwambia Bwana, kumuimbia Bwana wimbo mpya. Haleluya. Wimbo wa ushindi, kwa sababu Bwana anatushindania. Na ndiposa nasema ya kwamba asema wale wote waliokuwa na moyo wa kupenda, hao ndio waliambiwa waje wakaweze kumtolea Mungu shukrani. Hata leo ndiposa nikatanguliza kusema shukrani hii tunaokuja kumtolea Mwenyezi Mungu si ya kulazimishwa. Unakuja kumtolea kwa moyo wako wa hiari, moyo wako wa kupenda. Haleluya. Kitu kinachotolewa na moyo wa kupenda kina baraka na Mungu anakidhamini. Mungu atakubariki. Hata sadaka tunapotoa, hatutoi sadaka kwa sababu ni sheria. Tunatoa kwa sababu ni wajibu wa kumtolea Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni njia moja ya kushukuru, ni njia moja ya kuonyesha ya kwamba kweli tunatambua Mungu wetu na yale ambayo anayotutendea. Haleluya. Ndiposa tunapotoa hata matoleo yetu tunatoa katika mpaka ikaweze kutoa moyo. Usitoe kwa sababu vinatolewa, hivyo havina baraka, wacha nikuambie. Na hutoi ubarikiwe, unatoa kwa sababu Mungu ashakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na narudia tena, utoi ubarikiwe, unatoa kwa sababu Mungu ashakubariki. Na baada ya kutoa kile kingine unachokibakisha, Mungu anakiwekelea mikono, kinaendelea kuenea, kupanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo sababu ambao tunaomtolea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hata zile zingine ambazo tumebaki siendelee kuenea na kupanuka. Haleluya. Na wakati huu pia ndio tunaambiwa ya kwamba na neno ni kutoka kwa Mungu. Ukijua siri, hakuna mtu ambaye atakaye kulazimisha. Mungu alimwagiza Musa waambie watu, na wale watu wakaja wakatoa kwa moyo. Vikazidi. Ukisoma hapo chini utaona silisidi mpaka sasa Musa akaambia msilete tena, msilete tena. Sikafanya ile kazi ambayo ilikuwa inafanya mpaka sasa ikabaki watu wanakuja kumtolea Mungu shukurani kwa ajili ya kazi ile ambayo ilikuwa inafanyika. Haleluya.
Hata kanisa hili likijengwa, najua ya kwamba kuna wengine waling'ang'ana. Saa hii tunakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kanisa lipo. Haleluya. Unaweza kuwa hukuhusika katika kujenga, lakini husika katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili kanisa na wale waliojenga. Baraka hizo Mungu na moyo huo waliotoa na akajenga, Mungu ataendelea kuwabariki. Haleluya. So tunaona ya kwamba mambo haya ambayo tunayofanya yanastahili tukaweza kutoa, na watu wanatoa kulingana na jinsi vile Mungu alivyowabariki. Hata hapo ukisoma ya kwamba kuna wengine walikuwa wamebarikiwa na fedha, wengine walikuwa wamebarikiwa na bronze, wengine walikuwa wamebarikiwa na silver na mambo na diamond na dhahabu, kila kitu. Na mtu alikuwa anatoa kulingana kadri ya vile alivyokuwa amebarikiwa. Pia nasi wakati tunapokuja kumtolea Mungu shukurani, tunakuja kumtolea shukurani kwa ajili ya yale ambayo ametutendea, kwa ajili ya mambo yale ambayo Mungu ameahidi ya kwamba tutayapata na tutayaona. Tunakuja kumtolea Mungu shukurani hata vile ambavyo tunavyotoa. Mungu hatukubariki sawa, hakutubariki sawa. Kuna wengine amewabariki zaidi, kuna wengine wamewabariki hatua chache. Ndiposa hata ukitoa shukrani usiangalie jirani yako anatoa namna gani. Shauri moyo wako na ujue ya kwamba unamtolea Mungu kadri ya neema na baraka, naye Mungu atazipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma Timotheo wa kwanza mlango huo wa 3 kuanzia kifungu cha 6 na kwenda hapo chini, Timotheo mlango wa 3 inasema, lakini Timotheo alipotujia hivi sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema za imani na upendo wenu, na ya kwamba mtanikumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile kama sisi tukuwaona nyinyi. Kwa sababu hiyo, ndugu, tulifarijiwa kwa habari zenu, kwa msiba na dhiki yenu yote, kwa imani yenu, na kwa kuwa twaishi ikiwa ninyi mtasimama imara katika Bwana. Maana ni shukurani gani tuwezavyo kumlipa Mungu kwa ajili yenu, kwa furaha hii yote ile yote tunayoifurahia, kwa sababu mbele za Mungu wetu usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni Timotheo na Paulo alipokuwa, nyinyi mkija kutoa shukurani, hata sisi tunatoa shukurani kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutamani kuwaona, kutamani mubarikiwe. Haleluya. Kutamani Mungu azidi kueneza mipaka ya baraka zenu. Haleluya. Na kuipanua. Furaha yangu mimi kama kasisi ni kuwafanya, ni kuwaelekeza jinsi vile ambavyo mnavyoweza kuchipuza baraka za Mungu zikaweze kumimina katika maisha yenu, maishani mwenu. Haleluya. Na ndiposa kasisi akona kibali maalum ya kuweza kufanya mbarikiwe, na pia akiwa mchoyo akizuie asiwaelekeze, naye Mungu hataweza kuwabariki. Zile ambazo zitakuwa ni katika hali ya kung'ang'ana. Na hii tu ni yule ambaye ako na malengo maalum na madhumuni maalum na ujumbe wa Mungu. Haleluya. Najua ya kwamba siku hizi mambo ni mengi, wachungaji ni wengi ambao wana nia zao pia tunawaona, lakini nataka kuambia ya kwamba hata kabla ya kuja chunguza hayo maneno, chunguza na Mungu atakufunulia. Na kama ni mchungaji anatumia udanganyifu utajua. Lakini nataka kusema ya kwamba sisi tukiwa watu wa kusikiliza neno la Mungu na kutenda lile ambalo neno la Mungu linasema, baraka za Mungu tutaendelea kuzihesabu moja baada ya nyingine.
Haleluya. Tukaweze kuchukua hiyo tahadhari na tukaweze kumwambia Bwana akaweze kutuonekania ili neema yake na baraka zake zikaweze kutuwafikia. Na shetani anayekuja kung'ang'ana na kutudumisha ili tusiwe watu wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea, ashindwe na atokomezwe katika jina la Yesu kutoka maishani mwetu. Haleluya. Sisi Mungu ametuumba na ameamuru baraka na ameamuru kutubariki, na ndiposa unaona ya kwamba hata Paulo alikuwa na furaha kwa sababu ya habari njema. Tena tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu ule ambaye ametupa na kutupa imani. Tena licha si imani tu, kutupa azimio la kuwa tutaingia mahali patakatifu na kuitwa mmoja wa watakatifu. Kuwa mahali hapa, it is not an accident. You are at the right place. Hallelujah. Kazi yangu mimi ni kukuelekeza uendelee kuishi katika njia hiyo. Kazi yangu mimi ni kukuelekeza uendelee ku maintain that pace. Kazi yangu mimi ni kukuambia ya kwamba usitoke katika hiyo njia ambayo inakuelekeza pahali ambapo watakatifu wale wengine wanaelekea. Na hiyo hatuendi kwa sababu ya mambo yale ambayo tulionayo, elimu ile tulionayo. Tunaenda kwa sababu ya elimu ya Mungu kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, wokovu ndio kitu cha kipekee na cha thamani sana ambacho kinaleta watu na kuwaleta katika njia moja na kuwaongoza katika safari moja na mwishowe kikawafikisha katika the same destination. Kusoma kule ambako tulikosoma ni kwa ajili ya maisha haya. Soma lakini uwe na wokovu ndani yako. Haleluya. Hata ukiwa na doctorate ngapi ndani ya masomo yako ama umesoma mpaka nini, bila Yesu mwishowe huko kusoma kwako kote hakutakupeleka mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya vile tumesoma. Tunaenda mbinguni kwa ajili ya vile ambavyo tumejuana Yesu, jinsi vile ambavyo tumekaa katika wokovu na jinsi vile ambavyo tunapozingatia na kutendea wokovu wetu kazi katika hali ya kuendelea kufanya na kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na kutenda mapenzi ya Mungu hatuyatendi kwa sababu ya kulazimishwa, ni mpaka huduma yetu ikaweza kutoka ndani ya mioyo yetu. Ndiposa huduma tukiwa tunaifanya tukiwa na ila fulani, hiyo huduma tutakuja kuilipia na tutakuja kujuta baadaye, kwa sababu Bwana ametuita na malengo na huduma yetu inatakikana ikaweze kuwa inatoka kwa moyo. Tunaposoma Zaburi ya 118 tunasoma ya kwamba mpatieni Bwana shukurani kwa sababu yeye ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake zadumu milele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Ukimshukuru Mungu ni kudhihirisha ya kwamba unatambua wema wa Mungu juu ya maisha yako, yale yote ambayo anayekutendea, jinsi vile ulivyo, si kwa nguvu zako, si kwa sababu ya elimu yako. Ungepelekwa hata chuo kizuri sana, lakini kama mapenzi ya Mungu ingekuwa usipite, ungepita. Pengine ungepita, pengine ungeweza kupata kazi, lakini ulipomwomba Mungu, Mungu akakufungulia huo mlango ukapata kazi. Tunataka tukaweze kumshukuru kwa sababu yeye ni mwema na yale yote ambaye anayetutendea. Na tunaposoma Zaburi ya 107 mstari wa 8 nasema ya kwamba wacha wakaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake na fadhili zake na matendo yake ya ajabu anayowafanyia watoto wake ama watu wake. Na yeye anaendelea kushibisha wale ambao wanaomngojea kwa moyo, na pia kuwashibisha wale ambao walio na kiu ya mambo ya kiu ya roho na kuwajaza na mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wakati huu ni wakati ambao tunaostahili kujua ya kwamba Mungu yale ambayo anayetutendea wakati mwingine hata hatuwezi kuyasema. Na ndiposa akasema ya kwamba hatuwezi kumlipa Mungu. Ni shukurani gani ambayo unaweza kumlipa Mungu kwa hakuna kitu ambao unaweza kusema ama kutoa, Mungu nimetoa hii na imetoshana na wema ule ambao umenitolea. Lakini shukurani ni chochote ambacho unachotoa kuonyesha, just to appreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba sisi tukiwa na kiu ya kutaka mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mwema, pia naye atazidi kujaza mioyo yetu na roho zetu na mambo mazuri. Haleluya. Na Mungu akitujaza na mambo mazuri, ndio sasa tunastahili tukaweza kuwa watu wa kushukuru kwa sababu yale ambayo ametutendea. Na pia tunaposoma wa Korintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 15, tunaona ya kwamba Mungu na ashukuriwe ambaye anayetupa baraka za ajabu, inexpressible gift, zingine hata hatuzitambui. Saa hii hata ukiulizwa Mungu amekutendea nini, kulalamika tu, hujui hata hiyo hewa ambayo Mungu amekupa ni zawadi tu ambao huko umeitisha. Uhai tulio nao, toa huu uhai, sitaweza kusimama mbele zenu, na baada ya siku mbili hamutaweza kukaa hapa nikiwa hapa. Angalia mienendo yetu tunayoenenda kwenda na kurudi, si kwa nguvu zetu. Uhai wetu na ulinzi wetu uko juu ya Mwenyezi Mungu. Pia tunaona ya kwamba katika mambo haya ya mambo ambayo wakati mwingine hata hatuyatambui, pengine kukiwa na joto, unaweza kwenda pale kwenye mti na ukaweza kupata kivuli na mwili ukazima. Hiyo ungeulizwa ununue, ungenunua pesa ngapi? Hewa unayopumua ungeinunua pesa ngapi? Jua hili ambalo tunaloona ya kwamba ni dawa moja ya korona, ungeambiwa ulinunue. Jua ni dawa moja ya korona, kama hamjui, mbona mnashangaa? Unaambiwa ya kwamba sijui uende hapo upate kajua kidogo angalau ichome chome. Hiyo ni chemotherapy ya Mungu anakufanyia tu na korona inaenda. Haleluya. Kwa hivyo hata usione ya kwamba, usilalamike kutembea kajua, shukuru Mungu kwa sababu he is doing some kind of chemotherapy in your life. Anaendelea hata kupisha magonjwa mengine, hutaanza kutetemeka. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba haya mambo yote ambayo Mungu wakati mwingine tunaweza kuona ya kwamba kama si mambo makubwa, but kwa Mungu ina maana kubwa sana. Na tunaposoma Waefeso mlango wa 5 kuanzia hapo 20 kuendelea, na tunaambiwa ya kwamba tuangalie jinsi vile tunavyoenenda mienendo yetu, tuenende kama watu ambao wenye hekima, tuenende kama watu ambao wenye hekima, tukitumia wakati vizuri na tukiukomboa wakati mzuri, kwa sababu siku hizi ni siku mbaya. Siku hizi ni siku mbaya.
Tunaona hali ambayo vile imetupeleka. Corona ni imetikisa ulimwengu mzima kila mahali, na isidi kushindwa na kutokomea katika shimo la giza. Na huko ambapo itatoka, tunaomba ya kwamba Mungu kaweze kuifunga kabisa katika jina la Yesu. Wapendwa, tumetaabika kila wakati kwa sababu ya kuvaa hizi barakoa. Ukilala unasikia kwamba kichwa kimejaa kama stress kwa sababu ya kufutwa, mara hewa nini, mara woga, mambo hayo yote. Lakini hakuna jambo lisilo na mwisho, kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mkubwa. Pahali ambapo tumefika tukiwa watu wa kutoa shukurani kwa sababu ya haya madogo ambayo Mungu ametupatia, pia Mungu atatudhamini na mambo mengine makubwa. Haleluya! Hiyo ndio maana hata tunatolea Mungu shukurani kwa sababu kwa ulinzi huu ambao ametulinda, tunaamini ya kwamba ataendelea kutulinda na kutuhifadhi, nasi tutaendelea kumtolea shukurani hata zingine kubwa zaidi kwa ajili ya yale ambayo ametutendea. Na akatuambia ya kwamba kwa hivyo tusiwe wajinga, tukaweza kuwa na hekima. Na ndiposa nikasema ya kwamba foolish, do not be foolish but understand the will of God. What is the will of the Lord is. Tukaweza kutambua mapenzi ya Bwana ni nini. Na Biblia inasema ya kwamba furaha ya Mungu ni nguvu zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anafurahi wakati tunapotenda na kutekeleza mapenzi yake. Na wale wote ambao wanaotenda mapenzi yake, hata kama hukuenda shule na umeokoka, mbinguni utaingia mzima mzima, na utachanganywa na hata na wale wengine walienda mpaka Cambridge. Tunaona maajabu ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba hekima ya kumjua Mungu ni muhimu sana, na ni kupitia wokovu. Hakuna jambo lingine ambalo litakalo tufanya tukaweza kumjua Mungu anataka tukaweza kufanya nini isipokuwa ni wokovu. Tunaona ya kwamba watu wengine wamesoma sana, lakini wanafanya tu mambo ya kijinga, mambo ya kitoto. Anafanya kitendo hata wewe ukiambiwa ya kwamba utashangaa. Mtu amesoma ako na degree hazihesabiki, hata ameshinda zile za thermometer. Na pesa za kuja kusaidia watu ambao wanaangamia na msaada anasiweka mfukoni. Kwani huyo ni mtu ambaye hata anaweza kulinganishwa na mtu alienda shule? Niambieni, anaweza kulinganishwa? Watu wanataabika, watu wameshikwa na mafuriko, watu tumekusanya hapa tukasema ya kwamba watu mahali fulani tukachanga, wacha zikaze akipelekewa yule mwenye kusoma anasiweka katika mfuko wake, na wale ambao waliokuwa wanalengwa na huo msaada wanaendelea kuangamia. Kwani huyo ni mtu ambaye alienda shule? Anafanya mambo kama mtu alienda shule? Mbona hamnijibu? Your protection is guaranteed. Mukisema it is guaranteed. Mukisema no, Mungu anajua. Haleluya. Tunaona ya kwamba kuelewa Mungu ndio kitu cha maana, na tutaishi na hofu ya Mungu na tutafanya mapenzi ya Mungu. Anaendelea hata kusema hata sisi wenyewe kwa wenyewe, na pia tukimshukuru Mungu kwa ajili ya huo ufahamu. Haleluya. Kuwa mahali hapa ni kwa sababu you have already understood, you have already have the knowledge of God, you have already acknowledged what God does, and that is why you are finding yourself here.
Mtu mwingine na cheo zake ako mahali pengine anafanya mambo ya kijinga tu. Count yourself what? Hebu geukie jirani yako, mwambie mimi ni afadhali. Shout to your neighbor, usimwogope, mwambie ni afadhali. Mwambie hata kama sikuenda shule. Mwambie, I have already said that your security is total 100% guaranteed. Mwambie hata kama hukuenda shule, uko afadhali kuliko yule ameenda mpaka Cambridge University, ameacha bibi yake nyumbani, anaenjoy na malaya kule. Mbona mnashindwa kuelewa? You need to speak it with confidence, because it is because of the knowledge of God that has made you to be here. That is why we need to thank God. Anatuepusha na mambo mengi. Haleluya. Haleluya. Wengine naona wanaanza nini, hata kama pengine umeuzika, kuanzia leo usema ya kwamba ninasema ya kwamba Mungu, hawa waliosikia huu ujumbe, wale wanaosikia kule, tuseme leo enough is enough. Tutulie na yote Mungu ametusamehea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo nataka tukaweze kupatiwa Warumi 1:21. Nataka tukaweze kusoma sote kwa pamoja na tusome katika hali ya ujasiri. Warumi 1:21. Ningekuwa mwalimu saa hii ningekuwa nishachukua kiboko nichape kila mmoja, lakini Mungu, hawa nimewasamehe, nataka ukaweze kuwasaidia hata kama hiki kifungu kinawagusa. Baba wa mbinguni, najua ya kwamba utawaokoa na utawasamehe. Nataka tukaweze kusoma hicho kifungu.
Wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikawatia giza.
Turudie tena tena, tusome kwa ujasiri, hata kama kinakusungumuza, don't worry, today you will be healed in Jesus name. Haya, tuendelee.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona haya ni mambo makuu? Nyinyi mlikuwa mnasoma kama hiki kifungu hakijawahi kuwapia katika Biblia zenu. Wale watu ambao waliomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Ni kina nani hawa wanasema? Ni mtu yeyote anasema ya kwamba ameokoka, hata shukurani hamtolei nani? Halo? Ama ni mimi naona vibaya? Wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa. Mungu wa neema na baraka akaweza kuwasamehe. Nataka tukaweza kusimama. Hiyo kifungu kimaka na ukiweke katika mstari wako, ati usijifanye ya kwamba Mungu anataka tu tukaweze kama tunamjua tumtolee shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba yale ambayo umesikia nimeongea, sijui kama wewe umeona ya kwamba kama una jambo la kumwambia Mungu ni asante. Naomba uende mbele za Bwana ukaweza kutamka neno la shukurani kadri tunavyoendelea kumalizia.
Mfalme aishiye milele, tunakuja mbele zako wakati Baba mbinguni, nasema ni asante kwa sababu utukuzwe na uinuliwe. Nashukuru Baba mbinguni hata kwa ajili ya hawa wapendwa, e Baba mbinguni, tumekujua na naomba neema na baraka zako Baba mbinguni ziendelee kuandamana pamoja nasi. Tunakutolea shukurani kwa sababu Baba mbinguni tunajua ya kwamba uko ndani yetu, na Mfalme aishiye milele, tunatambua wewe ndiye Mungu wetu na yale ambayo Baba mbinguni umetutendea. Hakuna jambo lolote ambalo tunaloweza kufanya, e Mfalme aishiye milele, ila tu Baba mbinguni kujiachilia, ili Baba mbinguni zidi kututumia na sisi tukaweza kutenda mapenzi yako. Tusaidie na utuongoze na utusamehe pahali ambapo Baba mbinguni tunapoenda kinyume, na ni kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaenda kufanya hivi. Najua ya kwamba ni new normal, nataka tukaweze kupiga mstari na tena tukaweze kuweka social distance. Mutakuja, mimi kazi yangu tu ni kuambia Bwana akaweze kuwabariki na akaweze kuwaokoa na akaweze kuwahifadhi. Bwana, nataka ukaweza kuangalia shukrani zile ambazo hawa watu wanaokutolea. Unajua Baba, wanajua Baba mbinguni kwa nini ambao Mfalme ishe wanakuja kutolea, na wewe unawajua vizuri, e Mfalme ishe. Sishukuru, sikubali Baba mbinguni ukaweza kuwabariki watokapo na waingiapo, Baba mbinguni, e Mfalme ishe milele, uwatendee hata na mengi makuu Baba mbinguni, na naamini ya kwamba watakuwa na hii tabia, e Baba mbinguni, ya kutolea shukrani kwa sababu ni kukujua na ni umetuanzia, na nikupitia kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Sasa tutaanza, nakuja. This is anointing. I just anoint you na unaenda. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi katika jina la Mungu Baba. Hiyo sababu ulioona ya kwamba ya kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu, Mungu akujalie neema na baraka ya kila ajabu. Naomba zake zikaweze kuwa juu yake katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ubarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neema na baraka zikaweze kuandamana pamoja naye katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utokapo na uingiapo, ukaweze kukutana baraka za Mwenyezi Mungu Baba, na wasifiwe na
Fadhili zake za milele.
Baba kwa ajili ya upendo wako Baba, wacha neema na baraka za Roho Mfalme hata kwako Baba wakati Baba mbinguni anaendelea
Mshukuru Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele.
naenda msaada Baba Baba
Fadhili zake za milele.
neema na baraka zako Baba
Fadhili zake za milele.
Baba
Fadhili zake za milele.
Baba
Mshukuru Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele.
naomba neema na baraka za Baba katika jina la Baba
Mshukuru Bwana ni mwema, Fadhili zake za milele.
katika yake Baba na wakati naomba neema zako Baba
Ombeni na mseme sasa, Fadhili zake za milele.
Baba, I anoint them in the name of the Father,
Waseme Fadhili zake za milele.
Baba, ukawatie
Wacha waseme Fadhili zake za milele. Viumbe vyote na viseme Fadhili zake za milele.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, hakika fadhili zako ni za milele na upendo ambao Baba mbinguni uliotupenda nao Mfalme aishiye milele haupimiki. Baba wa mbinguni, hii ni baadhi ya shukrani ambao Baba wa mbinguni tumekutolea kuonyesha na kudhihirisha ya kwamba Baba wa mbinguni Na tumekujua, umetutendea mambo mengi makuu, e Mfalme aishiye milele. Na wakabidhi wapendwa wote mikononi mwako Baba wa mbinguni, tuwaache, enenda pamoja nao na uwepo wako ukaweza kuwa pamoja nao watokapo na waingiapo, wabariki katika makazi yao, wabariki katika nyumba zao, wabariki katika makazi yao Baba wa mbinguni wanakaa, wabarikie katika kila jambo Baba wa mbinguni wanalofanya, e Mfalme aishiye milele. Hata wakati Baba wa mbinguni, wacha hizi shukurani walizokutolea Baba wa mbinguni sikaweza kufungua jambo lolote ambalo shetani anaweza kuwa ameweza kuliinua kuwa kama kizuizi katika maisha yao. Na wakati Baba wa mbinguni, nashukuru hata kwa ajili ya wale ambao wamekutolea kupitia kwa mtandao, wacha neema yako na baraka zako Baba wa mbinguni zikawafikie pahali popote walipo. Continue anointing them, O dear Lord, with your blessing, O dear King of Glory, as they woke up and as they go back to sleep, O dear Lord, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tukae kidogo. Ningeomba IT mkaweze kuproject vile ambavyo tulivyofanya siku ya Jumapili katika njia ya matoleo, mkaweza kuyaangalia. Alafu ningetaka kuwashukuru nyinyi wote kwa ajili ya jinsi vile ambavyo mlivyosimama na huduma ya wapendwa, mkatoa vitu vyenu, mkatoa pesa zenu. Nataka kushukuru Mungu akaweze kuwabariki na Mungu akaweze kuwakumbuka, Mungu akaweze kuwabariki na msipungukiwe na lolote katika jina la Yesu. Pili, nataka tunashukuru, jana tulikuwa na swala ibuka. Wakati itakapokuwa edited, tutaituma katika mitandao yenu. Na wale tafadhali ambao hawajulikani katika zoni zao, make a deliberate effort ujue ya kwamba umejiandikisha katika zoni ili ukaweza kujua yale ambayo yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana mimi kuzungumza na nyinyi kupitia kwa zone, kwa mtandao wa zone kuliko individual. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweza kujiandikisha, na siku moja tutawaita hawa zone leaders wakaweza kusimama, kila mmoja akaweze kutaja mipaka yake, kwa sababu najua pengine kuna wengine tunaishi tu hapa lakini hatujui mipaka inakaa namna, tunasikia tu Bobo, Ebenezer, sijui green, red, blue, white, black. Ndio watakuja watawaambia black imetoka hapa mpaka hapa, white imetoka hapa, tuenda green, tuenda nini, si ndio? Si hata bendera ya Kenya iko na rangi nyingi na ina mipaka. Kwa hivyo pia tukumbuke huduma hii ambayo special program ya Sunday school ambayo tunayoifanya. Tunasema tunawanunulia kitabu. Kitabu hicho kinatoka 150. Hicho kitabu ni cha kila mtoto, hiyo ndio course book yake atakuwa anafanya, na kuna mambo ambayo atakuwa anaelekezwa na hicho kitabu. Ndio mwalimu akiwa huko nyumbani na mkiwa naye huko, akija hapa siku ile ambayo tutakayoitega, sasa ndio tutakuja kufanya kazi. Ni kitabu ambacho mwisho akishamaliza kuna commitment atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha muhimu 150 tuwapatie ili tukaweze kusitumana, sikaweze kuwa ordered sije, na tukaweze kuendelea na hiyo program, ili hatutaki wengine wabaki nyuma na wengine waachwe sana. Tunataka waende katika njia moja. Jua ya kwamba siku nyingi ambao hawaendi shule, shetani ameweza kufanya mambo mengi katika maisha yao, lakini wacha tukaweza kuona Mungu akitusaidia na Mungu akituokoa. Hivyo ndivyo tulivyofanya wakati ule mwingine, neema ya Mungu ikaweza kuwatosha. Na Jumapili, Jumatano tukumbuke ya kwamba tuna revival. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Wacha tukaweza kukumbuka. Nashukuru sana hata kwa ajili ya maombi ya Ijumaa, it was very powerful. Those wale ambao waliotufuatilizia, na hakika ya kwamba wanajua ya kwamba maisha yao yamebadilika na yataendelea kubadilika. Mungu atusaidie na neema yake.
Ikaweze kuwa pamoja nasi. Wacha tukaweze kusimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, tunashukuru Baba Mungu kwa ajili ya umbali huu ambao umetufikisha hata nafasi hii Baba Mungu umeweza kutupa. Naendelea Baba mbinguni kuwakabidhi hawa wapendwa hata watokapo katika kanisa hili Baba mbinguni, uzidi kuwalinda pahali popote walipo. Uzidi Baba mbinguni kuwanyunyishia neema yako na baraka zako, na uzidi kuwahifadhi Mfalme aishiye milele. Baba, uzidi kuwafungulia milango na pahali popote ambapo Baba mbinguni shetani alikuwa anakwamisha, wacha Baba mbinguni milango hiyo ya neema ikaweza kuamka katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangalie kwa wema wake. Bwana akaweza kuwapa amani. Na baraka ya Mungu Baba mwenye enzi, Mwana na Roho Mtakatifu ikae kwenu na izidi kudumu ndani yenu sasa na hata milele. Mungu awabariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asanteni.